Yakijiri huku Wakenya wakiendelea kuduazwa na bei ya mafuta iliyopita shilingi 200 kwa lita kwa mara ya kwanza, mtazamaji, hapa nchini. Macho yao sasa yanaelekezwa kwa maafisa wakuu serikalini ambao wanaendelea kutonesha kidonda kwa semi zao za kijeuri. Frida,
Kauli kama vile hakuna tunachoweza kufanya, hadi zingine za kuudhi kama vile kama mnataka mafuta nafuu basi chimbeni kisima chenu cha mafuta, kutoka kwa mawaziri wa serikali kuu, na zimewavunja moyo Wakenya wengi.
cha mafuta. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anaangazia jinsi baadhi ya viongozi wakuu serikalini wana majibu ya kijeuri katika mazungumzo haya ya swala hili zito la gharama maisha kupanda.
Huku Wakenya wakitaka majibu ya jinsi taifa lilivyofika hapa na mikakati ya kuliondoa kutoka kwenye limbwi hili la kiuchumi, baadhi ya walio kwenye nyadhifa za uongozi wanaonyesha mabezo ya ajabu. Wa kwanza kuwakera Wakenya ni David Ndii, mshauri mkuu wa masuala ya kiuchumi katika ofisi ya Rais William Ruto, alipowapa Wakenya majibu ya mapuuza na ujeuri kwenye mtandao wa X, yani Twitter ya zamani. Katika mojawapo ya majibu yake, Ndii anasema, na tunamnukuu, "Tunafanya tunachodhania kitasaidia, kisiposaidia ole wenu. Madaktari huwapoteza wagonjwa kila wakati licha ya kujikakamua kuwaokoa." Kauli hizo zimewakera wengi, akiwemo wakili Ahmed Nasir Abdullahi. Katika ujumbe wake katika X anasema, nikimnukuu, "Unalipwa mshahara na marupurupu kila mwezi kutatua tatizo lililopo. Haufai kutonesha kidonda kwa kuwakumbusha Wakenya matatizo yao. Wakenya wanajua tatizo lililopo. Kazi yako ni kutatua tatizo. Kwa hivyo, tueleze iwapo una uwezo wa kutoa suluhu ya shida zilizopo au la." Kisha kuna waziri wa biashara Moses Kuria anasema maneno yake ni ya kweli, ila pia ni ya kijeuri na kimadharau.
Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yako? Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu, na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe boma yako, niambie wewe, chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
Vilevile, waziri wa kawi alipofika mbele ya kamati ya bunge hapo Ijumaa alirusha maneno ya kupoteza matumaini, sawa na mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa Kuria Kimani. Kadri mambo yanavyozidi kuwa magumu na maafisa wa serikali kuwavunja moyo kwa matamshi ya kijeuri, ndivyo wananchi wanazidi kupoteza matumaini na subra. Ibrahim Karanja, NTV.